Refresh.
It's another Tuesday kwenye Refresh ya Wasafi TV. Well, it's all about Wasafi Festival mwaka 2019. Balaa ni zito kweli kweli. Muleba, Muleba jamani. I mean, you know. So, we got Queen Darleen kwenye Refresh leo and ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo pale kwenye jukwaa la Wasafi Festival in Muleba tarehe 19. Nazungumzia inakuwa ni Ijumaa ya wiki hii. So, make sure haukosi pale Zimbihile Stadium. You already know. Kitu kimoja nataka nifahamu, nataka utuambie tutegemee nini cha tofauti on Wasafi Festival mwaka huu 2019, tofauti na mwaka jana kutoka kwako.
Au tofauti hakuna, ni ule ule wa mwaka jana, mwaka juzi, ni utofauti ule ule, lakini kwamba utofauti ambao mwingine wa nyimbo, kwa sababu kuna nyimbo, nina nyimbo kama tatu hivi mpya. Kwa hiyo utofauti upo katika nyimbo, uimbaji wa nyimbo mpya. Kwa mara ya kwanza nitaperform pale mbali Muleba pamoja na kwa kina Shilole, na pia vile vile nitaperform na Tawile pale, na nitaperform na nyimbo yangu nyingine nimefanya na Makabila, nitaweza kuperform pale. Nne, hata hivyo nitaperform na nyimbo nyingine pia nimefanya na Rayvanny Boy. Yes.
By the way, speaking of Wasafi Festival ya mwaka jana, ulidai kwamba pesa utakazozipata kwenye Wasafi Festival 2018 ambayo ilikuwa ni mwaka jana utamalizia kwenye nyumba yako. Vipi kwa mwaka huu?
Kwanza siwezi kusema nitakapokipata nitakifanyia nini safari hii, kwa sababu bado sijakipata. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kumaliza show salama, then nitakapokamata tena njoo niulize swali lako.
Na ni kitu gani ambacho huwa kinamkata sana Queen Darleen akiwa on stage, in a way inakutoa nje ya reli ukiwa una perform?
Mimi sielewi kwanza kitu ambacho mimi watu wakiwa wananishangaa mimi najipaga mzuka mwenyewe. Uzuri wa mimi siangaliagi eti nimfurahishe mtu ashangilie. Kwa sababu kuna wakati unaweza wakati wakana kushangilia kumbe wanakuzomea. Lakini kuna wakati watu wanaweza kawa wamekaa hivi wanakuzingatia nini unachokifanya. Yaani mtu hatari, unanielewa sijui. Kwa hiyo sio kila shangwe basi shangwe. Unanielewa? Kuna wengine wanakuzogoa bwana toka hivi na hivi. Lakini mimi napenda nikae nifanye kitu, yani nikiona mtu amekaa hivi nasema yule kanielewa, hela yake pale inaenda vizuri, kuliko yule mtu ambaye anashangilia kwamba bwana fanya umalize utoke. Unanielewa sijui?
Unapenda mashabiki wakusikilizie.
Mimi napenda mashabiki wasikilizie kitu kitamu hapo hapo, na kwa sio mwanzo mwisho jamani. Hata kama nikiwatukana pia hawanisikii muda huo, kwa sababu wao wanakuwa kwenye vibe yao ya hatari, unanielewa sijui? Lakini napenda wanizingatie, waniangalie nini ninachokifanya, na sio mkono mmoja juu, kulia kushoto, hakuna kwangu. Ndio maana mimi nikifanya show, mimi nafanya show kweli. Yaani mtu mwenyewe anajikuta ananyosha mkono wake mwenyewe, mtu anajikuta anashangilia mwenyewe, mtu anajikuta anacheza mwenyewe. Mimi ndo niko hivyo. Mimi sina historia ya kufanya show mbaya hata siku moja. Na ukitaka kujua ile muulize na harmonize nimefanya nini juzi show kwao.
Lakini sasa ukizungumzia WCB, yeah, we got Diamondplatnumz ambaye amemweka wazi mpenzi wake Tanasha, tunamjua. We have Harmonize ambaye amemweka mpenzi wake Sarah, tunamjua. Kwa Queen Darleen vipi? Tutarajie labda kupitia Wasafi Festival unaweza ukampandisha jukwaani shemeji yetu?
Mahusiano bwana tuyaache tu ndugu yangu.
Kweli?
Achana na mahusiano, achana na.
Lakini mashabiki wanataka kumjua shemeji yao.
Watanisumbua. Ni mashabiki zangu, tunachotakiwa kwanza kabisa tuzingatie kinga. Kinga ni muhimu, hakuna kitu kingine chochote zaidi kama kinga. Tunatakiwa tuangalie afya zetu, tujali afya zetu. Mahusiano pasipokuwa kuolewa, kutangaza mahusiano yako, huo ni upotoshaji. Msanii kama mimi nikianza boyfriend wangu, huo ni upotoshaji, kwa sababu kuna watu ambao generation kubwa iko huko nyuma inanitizama mimi sana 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 kwa engo nyingine. Kwa hiyo nitakapokuwa kuanza kufahamisha boyfriend pale jukwani ni sawa sawa na kuhamasisha ngono zembe. Mimi sitaki kufanya kitu kama hicho jamani. Mimi jamani sina.
Refresh.